Ya kwako.
Mm.
Kuna kitu ambacho kinakufanya unakuwa tofauti sana, na hiki kitu mimi naweza nikasema ni namna ya utunzi wako, vile ambavyo unaweza ukatunga nyimbo, wakati mwingine hata staili ya kwako ya uimbaji.
Mm. Mm. Mm.
Siri ni nini kwenye haya mawili, staili yako ya uimbaji na vile ambavyo unaweza ukawa na tungo za kwako ambazo hazifanani na mtu mwingine awaye yote?
Siri iko kwenye maandiko zaidi kwamba kila mtu Mungu amemgawia kitu cha kwake.
Yeah.
Yaani wewe mfinanga ni mfinanga, hakuna mfinanga mwingine.
Exactly.
Kwa hiyo vile ulivyo, dunia inakutegemea uitaipa kile ambacho Mungu amekupa. Kwa nafikiri kubwa liko hapo zaidi kwamba kuna neema iko ndani yangu. Lakini jambo la pili ni kutambua sasa hiyo neema ulionayo unaitumia vipi ili kufikisha kile ambacho Mungu amekupa.
Okay. Yeah. Yeah,
Kwa hiyo mara nyingi wanasema kuna asili ya nguvu ya mtu. Kwa hiyo naamini ni moja ya watu waliopewa neema ya kujua nina nguvu kwenye eneo gani na nisimame vipi kwenye hilo eneo.
Na ukaweza kutembea huko.
Naam.
Okay. Na tuzungumzie consistency ya kwako kufanya jambo ile kwa mwendelezo, kwa maana tulikuwa tunaongea off radio ukawa unatuambia kwamba umeanza kuimba 2002.
Mm. Mm. Yaani hiyo ni kurekodi, kuimba ni 2000.
Kwa hiyo ile kuimba kama official kabisa 2000,
Kuimba ile official kabisa ni mwaka 2000. Aha, lakini album ya kwanza nimerekodi 2002 mwishoni.
2002, yeah.
Ikaja kuvuma 2003 na 4 ikashika kasi na 5 nikafanya video.
Tatu, yeah, video,
Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo huo kwa maana ya kujulikana zaidi.
yeah, kujulikana zaidi 2000.
Naam.
Tuchukue 2000 mpaka leo hii, manake it's almost 20 years, 20.
Ni miaka 20. Mm.
Kipi kinakupa courage? Kipi kinakupa force ya kusonga mbele?
Jambo zuri zaidi ni kuyaishi maisha ya kile unachokifanya, kwamba unampenda Mungu, umempa Yesu maisha yako na ameweka kitu ndani yako.
Yeah.
Kwa hiyo kila siku yeye ni mpya na anakupa ufunuo wa kufanya jambo kwa wakati husika.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kinanisukuma zaidi kuendelea kuifanya hii kazi, na kuona kwamba source yangu bado ina provide vitu ambavyo vya kuwahudumia watu wengi zaidi.
Kusonga mbele. Yeah. Yeah, okay.
Mm.
Majaribu ni mtaji. Mi nikurudishe nyuma zaidi kwa sababu nafikiri ni vitu ambavyo
Mm. Ukiwa mdogo shule ya msingi.
kabisa kabisa nikiwa mdogo kabisa.
Naam.
Yeah. Nafikiri kama nyimbo ilitoka 2002 manake nilikuwa almost darasa la tatu kama sikosei.
Ona sasa huo mwili unapeleka wapi?
Yeah. Turudi kwenye Majaribu ni Mtaji.
Mm.
Ni kweli ulikuwa unapita kwenye kipindi kigumu au how was it? Majaribu ni Mtaji.
I say huo wimbo ulikuwa ni ufunuo kabisa na sina cha kujisifia kwenye huo wimbo.
Yeah. Yeah.
Ninachoweza kukumbuka nilikuwa mdogo kipindi hicho, nilikuwa na miaka 15.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nipata neema ya kuokoka nilikuwa na miaka 12. Sasa miaka 15 tayari nilikuwa fire.
Wow. Yeah. Yeah. Fire.
Na wokovu wa kipindi hicho, ile fire yenyewe achana na
Na fire ni ile fire ya kipindi kile, sio ya kipindi hiki ya Instagram.
hii ya mitandao. Aha, sasa kipindi hicho nilikuwa mtoto pekee wa kiume waliotangulia kwa dada zangu, na nyumbani tulishakuwa na ng'ombe nyumbani, na wazazi wangu walikuwa hawana uwezo wa mimi kuniendeleza sekondari.
No. Okay. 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 Yeah.
Sasa mzee alikuwa hapendi mimi niimbe kwa kuwa alikuwa anatarajia kijana wake wa kiume atafanya vitu vingine nje ya shule ambayo tayari nilionekana imeshanishinda.
Ah. Shule. Okay.
Aha, na nje ya hii kazi ya nani.
Kazi. Yeah.
Alitamani kama nina vipaji basi viwe vingine, sio kuimba, kwa sababu alikuwa anaamini waimbaji wengi ni wavivu, hawataki kufanya kazi.
Pengine sio swala la kuimba.
Lakini la pili, kwa sababu tayari nilikuwa natengenezwa kuwa mwanakijiji, aha, concentration kubwa ilikuwa kulima na kufuga.
Ah. Okay. Kufuga. Yeah.
Aha. Sasa ili
Na kwa asili ambayo na wewe ni mtu wa Mbeya.
Mbeya.
Okay.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ili aweze kunisababisha nisipate muda wa kuimba, ilibidi anipangie ratiba ngumu kidogo. Sasa siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimefunga, alafu asubuhi saa 11 tumeenda shambani.
Shambani.
Tumelima mpaka saa 4. Saa 4 niliporudi nyumbani natakiwa nipumzike lisali moja, saa 5 nifungulie ng'ombe niende kuchunga mpaka saa 10.
Yeah. Yeah.
Sasa huo muda wa lisali moja nilikuwa nimelala nimejiegesha kwenye kiti.
Yeah.
Ghafla nguvu ya Mungu ikawa imenishukia, nikaanza kuimba ile chorus, acha tuteseke ulimwengu tuteseke.
Shikia.
Baada ya kutoka hapo nikafungulia ng'ombe zangu nikaenda porini.
Ukaenda yeah.
Huko ile nguvu ikaendelea.
Ikaendelea.
Nikatunga wimbo siku hiyo hiyo moja. Kwa hiyo Ndivyo wimbo ulivyokuwa.
Ulivyokuwa.
Lakini sio kwamba nilikuwa napitia kipindi kigumu sana.
Kigumu.
Ndio maana nikasema ilikuwa ni ufunuo.
Ufunuo.
Naamini Mungu alikuwa ameuruhusu kwa kipindi maalum kwa ajili ya watu ili uweze kuwainua, na umeinua watu wengi sana.
Okay. Yeah. Mpenzi msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, leo tuko na Ambwene Mwasongwe, tunaendelea kukujuza na tunaendelea kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na yeye. Turudi nyuma kidogo kwenye upande wa elimu. Ilionekana kama elimu imekushinda, lakini tunazungumza na wewe sasa hivi ni bachelor holder if I'm not mistaken, na probably unaweza ukaenda ukasoma hata master. Ilikuwaje sasa kutoka kwenye kule ambapo ilionekana kama elimu imekushinda na baadaye ukaweza kushifti?
Na sasa hiyo pia ina ushuhuda wake. Bahati nzuri tu mimi nimetoka kwenye familia ya Kikristo sana. Wazee wangu wamekuwa wazee wa kanisa miaka mingi. Tangu nafikiri naanza kuwa na ufahamu kuhusu kanisa, ni wazee wa kanisa mpaka leo. Sasa baada ya kumaliza darasa la 7 tu, nakumbuka mwalimu mkuu msaidizi alikuja nyumbani kumuomba mzee wangu kwamba katika vijana wenye akili sana, huyu jamaa ana akili nyingi, tunaomba hata kabla matokeo hayajatoka, make sure huyu jamaa anaendelea na masomo.
Yuko vizuri. Toka
Kumbuka kwa kijijini mzee alishafilisika kipindi hicho, ndio kwanza alikuwa na kandama kamoja.
na masomo yake. Yeah. Kamoja.
Ndio anaanza sasa.
Yeah.
Wakati wanaongea yale mazungumzo, mimi nilikuwa nimerudi nyumbani ila hawajaniona, kwa nilikuwa nasikiliza mzee anasema yani haiwezekani kabisa.
Yeah. Sikiliza.
Nilishindwa kujizuia, niko kwa nikatokeza hivi nikamwambia mzee, anachosema mwalimu ni cha kweli.
Ni cha kweli.
Sasa mzee alipogundua nimeumia na yule mwalimu ameshaondoka, aliniita pembeni.
Yeah.
Akaongea maneno ambayo nafikiri yalinisababisha kutembea nayo mpaka leo. Ananiambia, mwanangu, kama kuna mtu anatamani usome ni mimi. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa genius kiasi kwamba mpaka alikuwa anasomeshwa bure kwa sababu tu alikuwa na uwezo mkubwa.
Yeah. Hajasoma. Uwezo mkubwa.
Lakini mtu ambaye ndio alimsimamia, ambaye alikuwa mwalimu wake mkuu, alipohamishwa wale walimu waliobaki hawakumuendeleza, kwa hiyo hakuna nini.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo alikuwa na ile shauku, anasema sasa sitaki itokee kama kwangu, lakini uwezo wa kufanya hivyo sina.
Yeah. Yeah. Kwangu mimi sina.
Sasa aliongea maneno fulani akasema, hebu sogea nikupe kitu ambacho kitakusababisha usome.
Yeah.
Kwa nikamsogelea, akaniambia mimi kama baba nilichobaki nacho ni baraka. Kwa akatamka maneno akasema, mimi nakubariki na baraka yangu itakufanya uwe mtu mkubwa sana na utafanikiwa kwenye maisha yako.
Wow. Bariki. Kubwa. Wow. Wow.
Ila utakapoanza kushika fedha, cha kwanza nenda shule. Kama utaona shule ngumu, somesha watu wengine, hasa ndugu zako. Kwa hiyo kwa namna hiyo utatimiza ndoto zako.
Wow. Yeah.
Sasa yale maneno yalinikera kwa sababu niliona mzee anatoa kauli badala ya lakini niliyatunza moyoni.
Matendo. Yeah.
Ndio maana ilikuwa nakumbuka kipindi hicho kwa 99 ndio nimemaliza darasa la 7.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na miaka 14. Uzuri nilikuwa nimeshaokoka, kwa hiyo nilikuwa nafahamu thamani ya maneno ya kutoka kwa mzazi.
Yeah. Wazazi.
Kwa niliyashika.
Yeah.
Na nikawa namuomba Mungu hivyo 2001, 2000 hiyo ndio kitu cha kuimba kikanyanyuka kwa nguvu sana.
Yeah. Kitu cha kuimba kwa nguvu, yeah.
2001, 2002 nikaja Dar es Salaam kufanya kazi tu za kawaida, japokuwa nilikuwa najua huku ndio kuna mwanya.
Okay. Yeah. Yeah, of course.
Kwa 2002 mwishoni nikafanikiwa.
Na ulivyokuja da sasa ukawa unafanya kazi gani by that time? Kwa sababu by that ulikuwa unauza
Nilikuwa nauza duka. Nilikuja kwa ajili ya kuuza duka la madawa ya mifugo.
Yeah, kuuza duka. Yeah.
Kwa hiyo nikiwa pale dukani,
Okay. Na ulikuwa una knowledge kidogo au ni kwa sababu tu ni yeah.
yani hiyo si unajua umekuja kuuza duka unafundishwa hapo hapo.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo nikaenda hivyo, lakini dukani kwangu ulikuwa ukija ukosi Biblia, ukosi gitaa.
Yeah.
Kwa hiyo
Unapiga na gitaa vile vile kidogo.
ya kidogo kuna ka style fulani napiga piga kana saidia. Siwezi kujisifia mpigaji, sije nikaanza kupata foleni ya watu.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo kweli 2002, 2003 nilipoanza kupata fedha, nakumbuka ile yangu ya kwanza ilikuwa 70,000, yani ilikuwa bonge la muujiza.
Yeah. Usiniambie na ulipata pataje shilingi 70,000 hiyo?
Sasa hapo tayari albamu imeshatema.
Alafu na kipindi kile cha kwenu ilikuwa audio tu, ukitoa mambo ni
Yeah, kwa sababu ilikuwa inategemea pia kulikuwa na ushindani kwa sababu wale Wahindi ndio walikuwa wanasambaza.
Okay.
Kwa hiyo kipindi hicho tunalipwa tepu moja shilingi 100.
Yeah. 100.
Kwa hiyo 70,000 unaweza ukapata zilikuwa tepu ngapi hapo, zidisha kwa
Kama tepu mia na elfu ya hesabu ni tepu 770. Eti mia 70,000.
yani shilingi 100 zikufikisha 70,000. Maana hapo nafikiri tunagawanya ili tupate idadi ya tepu.
Tunagawanya hapo nafikiri. Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo nilienda hapo, nilipopata wazo wa kwanza likaja shule, lakini nikaona sasa shule, ngoja nitafute chumba kwanza. Kwa hivyo ikawa inaenda inaenda inaenda.
Kwa hiyo turudi nyuma sasa AMBWENE, hii story nzuri. Ulivyoanza kuimba by that time bado ulikuwa unakaa kwa watu. Maanake ulikuwa bado hauna chumba cha kwako wewe mwenyewe.
Nayo yani kumbe tuna mambo mengi.
Yeah. Mengi sana, mengi sana. Na hayo nafikiri ndio ambayo yeah.
Nilipokuja Dar es Salaam, ile kazi nilikuja kuiacha ya kuuza duka, nilifanya miezi 6 tu, nikarudi Mbeya.
Ya kuuza duka. Yeah. Yeah.
Sasa kuna mzee mmoja alikuwa amenipenda sana kanisani, katamani nirudi.
Huku da. Yeah.
Nilivyorudi akaniambia, bwana kijana wangu kaa hapa, utakula hapa, utaishi hapa.
Kila kitu utafanya hapa. Na kilichokufanya urudi Mbeya ilikuwa ni kama ulikuwa umesha
Kwa hiyo yani nilianza kuona kama siwezi miezi 6, mimi tayari ni mtumishi sasa nakaa dukani huko, mshahara wenyewe 10,000 kwa mwezi.
mizinguo. Yeah.
Sasa huyu mzee nilivyorudi mara ya pili,
Ndio. Yeah.
pia alikuwa na duka lake. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa tayari na kauzoefu fulani, nikaona nisikae idle, nikawa namsaidia saidia na vikazi pale nyumbani.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo pia nikakaa kama miezi mingapi, mitatu minne, nikaamua tena kuacha. Nikaingia mtaani, kamvaa kijana mmoja nilikuwa namfahamu, tukaanza kuishi wote kwenye chumba chetu kimoja.
Yeah. Yeah, ndio.
Japokuwa mlipa kodi alikuwa yani tumekaa tu tunaendelea na maisha.
Alikuwa yeye. Yeah.
Sasa hapo sasa ndio nilipofanikiwa kurekodi kwa kutokea hapo.
Kurecord, yeah.
Kwa nilivyorekodi nilikuwa najishughulisha na vishughuli vyangu vidogo vidogo hivyo, maisha yanaenda.
Yeah, ndio.
Nimegonga hadi umachinga.
Ah. Mpaka machinga umebeba AMBWENE. Unajua AMBWENE, kwa nini nataka tuzungumze haya?
Nilikuwa
Wako vijana leo hii wakikuona kama hivi big bro unafanya vizuri, unaimba, wakikuona leo uko Mwanza, kesho uko Arusha, unajua unafikirigi hivi vitu ni kama vinatokeaga tu.
Nafikiri vinaibuka kama uyoga.
Lakini kumbe ni vitu ambavyo you struggle with.
Vimegharamiwa ya.
Yes.
Kwa sababu nakumbuka nilivyokaa na huyo kijana, nilikuwa na mtaji wangu ulikuwa 5,000 tu.
Yeah. 5,000.
Sasa ni aina fulani ya umachinga na ilikuwa nzuri.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naenda duka moja lilikuwa Kongo pale.
Yeah.
Naenda kwenye duka la madawa nanunua hizi dawa tunaita dawa baridi, Panadol, chest cough, Misurin kama unazikumbuka, sisi tunaambia Masulin.
Panado, yeah. Yeah, of course. Yeah.
Afu natembea, yani ukitoka hapo natembea duka kwa duka unauza, basi ukiuza boksi 2 umerudi nyumbani ndio hela yako ya kula, maisha yanaendelea.
Umerudi nyumbani. Yeah, ya kula, maisha yanaendelea.
Kesho tena hivyo hivyo. Lakini jambo la msingi moyoni nilikuwa najua nina kitu kikubwa sana, ni swala la muda.
Hivyo hivyo. Yeah. La muda.
Nafasi ikipatikana basi taenda. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ile nikijua hapa ni mahali ambapo napita tu.
Napita, yes.
Kwa hiyo ilienda kwa namna hiyo. Mungu